Ninaviponya kwa jina la Yesu. Hiyo ulcers, hiyo typhoid, yote malazi ya tumbo, tumbo la chini, tumbo la pembeni, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka uzima, natamka uzima, natamka uzima kwenye tumbo lako, natamka uzima kwenye tumbo lako, natamka uzima kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka uzima, tamka uzima, tamka uzima, natamka uzima kwa jina la Yesu Kristo. Uharibifu wowote kutoka kuzimu. Tumbo lako limekuwa likibeba watoto wakitoka kuzimu, wanakula watoto wako, majini yanakula watoto wako. Umekuwa ukibeba mimba za majini, unalala, unalala, unaota unazaa, unaota unanyonyesha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia moto wa Mungu wa Eliya, ninateketeza hiyo nguvu ya kijini iliyowekwa ndani ya tumbo lako. Leo, siku ya leo, ukombozi wa tumbo lako, ukombozi wa uzao wako kwa jina la Yesu Kristo. Huo mji wa uzazi, via vya uzazi, mayai ya uzazi, mfuko wa uzazi, mirija ya uzazi, naponya leo kwa jina la Yesu. Na watoto wako ambao wameharibika, lakini maadamu walipita kwenye tumbo lako hilo leo, ninawaponya kwa jina la Yesu. Ninawaponya kwa jina la Yesu. Naponya akili zao, naponya fahamu zao, naponya maisha yao, naponya kila kitu chao kwa jina la Yesu Kristo. Naponya masomo yao, naponya ndoa zao, naponya familia zao kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akaubariki uzao wako wa kwanza mpaka wa saba. Kuanzia leo ninatamka kwa neno hili kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akauponya uzao wako wa kwanza mpaka wa saba, yaani ukamilifu ukaonekane kwenye uzao wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Weka mkono wako kwenye paji la uso hapa. Yesu Kristo yeye ambaye alitiwa taji ya miiba kwa ajili ya ukombozi wa vichwa vyetu. Hao mashetani wamekuwa wakikupa kipanda uso. Huyo nyoka wa aina ya kobra, huyo nyoka huyo anayekudonoa kichwani hapo, kwa jina la Yesu Kristo. Imani imeandikwa, Yesu Kristo alilipa madeni. Yesu Kristo ndiye mdhamini wa kwetu sisi. Alitoa taji ya miiba kwa ajili ya ukombozi wa vichwa vyetu. Nyewe mashetani mnaotesa kichwa cha mtu huyo, mnasema kwamba tumekinunua kichwa chake, sisi ndio tunakiongoza kichwa chake. Tukisema akalewa anaenda kulewa, tukisema akavute bangi anakwenda kuvuta, tukisema aondoke nyumbani aende kuzurura anaenda kuzurura, tukisema aache kuolewa anaacha. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, msaidie yule kule, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hao mashetani wanaokaa kwenye kichwa chako, hao mashetani wanaokaa kwenye kichwa chako, unakuwa ni mtu usiyejielewa, unakuwa ni mtu usiyejifahamu, kwa sababu kuna nguvu, kuna nguvu kutoka kuzimu, kuna nguvu kutoka kuzimu inaokaa kwenye kichwa chako hapo, inakuongoza. Huyo nyoka aina ya kobra anayeongoza kichwa chako kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, nitamkanyaga kwa damu ya Yesu Kristo. Maana nimepewa mamlaka ya kuseta, ninamseta kwa jina la Yesu Kristo, ninamkanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu za Mungu kwenye kichwa chako siku ya leo. Wewe ambaye unaniamini, kwa jina la Yesu Kristo ninaponya kichwa chako siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ile ambayo ilitoka kwenye kichwa cha Bwana Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu Eliya kwenye kichwa hicho kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu Eliya kwa jina la Yesu Kristo. Moto, moto, na washa moto kwenye kichwa cha mama huyo kwa jina la Yesu Kristo. Achia kichwa chake, achia kichwa chake. Nyie mashetani mnaomchanganya, nyie mashetani mnaomchanganya, nyie mashetani mnaomvuruga, nyie mashetani mnaomtesa kwa jina la Yesu Kristo. Leo ikawe mwisho, leo ikawe mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Achia watoto wake, mnamchanganya kwa kuvuruga watoto wake kwa jina la Yesu Kristo. Mnamchanganya kwa kushika ndoa yake. Nasema siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, achia ndoa yake, umwache mume wake kwa jina la Yesu Kristo. Unamchanganya kwa kuharibu kazi ya mikono yake, achia biashara yake, lazima afanikiwe kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ya Mungu wa Eliya kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wewe mwingine sijasema ukae, nilikuwa namwombea huyo. Wewe shika tu hapo kichwa. Vichwa vyenu vilifanywa biashara, ndio maana Yesu Kristo akaja kudhamini, akaja kukudhamini.
Kumdhamini mtu au kudhamini watu. Bwana Yesu asifiwe. Umwangalie na mtu mwenyewe unayemdhamini. Yesu Kristo sisi haitudhamini. Sawa? Yesu anasema ikiwa uliuzwa bure basi utakombolewa bure bila fedha. Lakini ipo damu ya mwanakondoo, damu yenye nguvu, damu yenye uweza. Hii siku ya leo kichwa chako hicho kilichofanyiwa biashara, nasema hivi leo ninakinunua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Oh, mashetani wanasemaga wanapanda kwenye kichwa chako. Oh, mashetani wanaishi ndani ya kichwa chako. Nasema hii siku ya leo ninawasha moto kwenye kichwa chako hicho. Nawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wenye nguvu, moto wenye uwezo, moto wenye mamlaka, moto, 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 moto kwenye paji la uso wako. Na mwaga moto hapo leo, ukombozi wa kichwa chako kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, kwa damu ya mwanakondoo. Oh, mashetani wamevuruga uchumi wako kwa sababu wanataka kukuchanganya, wamevuruga maisha yako kwa sababu wanataka kukuchanganya. Umekuwa ni mtu ambaye unachanganyikiwa, hujui nini kinakuchanganya, maana maisha yameharibika, uchumi umeharibika, ndoa imeharibika, afya imeharibika, kila kitu kimeharibika. Mashetani wanataka ufe, maana wao wanajua kabisa wewe ni mtu mwingine ukitulia, wanajua kabisa wewe ni mtu mwingine ukitulia, ndio maana wanakuchanganya. Hii siku ya leo na milele ninawachanganya kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu, kwa mkono wa Mungu mwenye uwezo. Ninaachilia moto wa Mungu Eliya kwa jina la Yesu Kristo kwenye kichwa chako, kwenye kichwa chako ninakikomboa, ninaachilia nguvu na uwezo na mamlaka kwenye kichwa chako. Ndio, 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 ndio. Hapo kwenye kichwa chako na mwaga moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu Kristo kwenye kichwa chako. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Wewe ambao unajisikia kichefuchefu, wewe ambao unajisikia kupiga kelele, wewe ambao unajisikia vibaya, hapo hapo naongeza moto. Hilo pepo linaokaa kichwani kwako hilo, ukija kanisani linakuacha, ukitoka linakudaka. Huko huko lilipo nalivuta, ninalipiga kwa jina la Yesu Kristo, naliponda kwa nyundo ya Bwana, ninalipasua na kuliharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mashetani anawasubiri mkifika nyumbani ndio yawavae huko huko alipo, na tuma moto kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, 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 moto. Msogezeni hapa hivi, msogezeni hapa, hapa kwenye moto, hapa, hapa kwenye moto, hapa, moto, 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 moto madhabahu, moto madhabahu, moto madhabahu, moto madhabahu, moto madhabahu, kwa jina la Yesu Kristo. Hao mashetani hao walichukua uso wako, walichukua uso wako, walichukua sura yako, wakasema hivi, hata uende wapi utakosa amani, hata uende wapi watakusaliti tu. Kwa jina la Yesu Kristo ninamwaga moto kwenye kichwa chako, namwaga moto, moto wa Mungu Eliya, moto wa Mungu Eliya, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya mwana-kondoo iliyotoka kwenye paji yake, damu ya Yesu iliyotoka hapa usoni kwake, hiyo damu ninaiweka hapo, naiweka hapo, ninaiweka hapo, ninaiweka hapo, ninaiweka hapo. Huyo bibi wa kichawi aliyekuonea wivu, akaamua kuharibu familia yenu, akaamua kuisambaratisha, akaamua kupoteza wazazi, akaamua kuangamiza, akaamua kuwatawanya, kwamba ndugu msielewane, wazazi wasielewane, mkatawanyika. Nasema siku leo ninateketeza wachawi sugu wa matengano, wachawi sugu wa mafarakano, ninauangamiza kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia ukombozi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye mamlaka, damu ya Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kila pando usilopanda Baba mbinguni litang'olewa. Ninawang'oa maadui wa maisha yako, ninawang'oa, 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 ninawang'oa. Tupa kwenye tola moto kwa jina la Yesu. Ninakupa amani tena kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Hao wanaokuchanganya hao Yesu Kristo. Hao wanaokuchanganya, wanaokukosesha amani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa wema uliovuvu au wachawi wa mtaa walioshambulia, waliogeuza nguvu kukushambulia wewe, kwa jina la Yesu Kristo, leo na mimi, leo na mimi ninawashambulia, ninageuza, ninageuza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kama jinsi ya Ayubu alivyolipa mara mbili, mimi leo nakulipa mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Mema na mazuri yakawe juu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa wema uliowatendea wanadamu, kwa mazuri uliowatendea, kwa yote uliomtendea mtu wa Mungu tangu alipoingia hapa Dodoma. Nami leo ninarejesha fadhili kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, mama huyu usimsahau wala usimpungukie. Neema yako kuwako na uweza wako e Bwana ukawe kwenye maisha yake. Baba, ninamlipa mazuri sasa, ninamlipa mema, ninamlipa baraka, ninamlipa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Mateso yote ya kichwa, mateso yote ya kichwa ninayaondoa, ninaondoa, ninaondoa, ninaondoa. Nyie mashetani nyie mlioshika uchumi, mlioshika kila kitu, mkasema tutamharibu mtu huyo, hawezi kufanikiwa kwa chochote. Nami siku ya leo ninawasha moto, nawasha moto, ninarejesha maisha yake, narejesha tena maisha yake, mazuri yake yote ninarejesha, rejesha yote kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mazuri yako yote kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mama huyo ukamfute machozi sasa, ukamsaidie, ukamvushe, ukamtetee na kumshindia. Fadhili zako kuwako na uweza wako Yesu Kristo ukaonekane kwa mama huyo. Baba mzuri, tazama mashetani alivyoshika familia yake. Baba, ukamsaidie, saidia watoto wake Bwana, saidia watoto wake Bwana. Baba, saidia watoto wake, saidia watoto wake Bwana. Mungu, tazama siku unavyozidi kwenda watoto wake wanazidi kuwa na hali mbaya. Baba, wasaidie sasa. Baba, tazama ni mtu ambaye amekuwa akiambatana na mtu wa Mungu tangu alipoingia hapa Dodoma. E Bwana Mungu mwaminifu Yesu Kristo, nami namlipa aliyo mema, ninamlipa baraka e Bwana, ninarejesha fadhili e Bwana kwa mama huyo, usimwache wala usimpungukie. Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, damu yako ikamtetee sasa, ikatetee uzao wake kwa jina la Yesu Kristo. Binti huyo ninamweka mbali na kuonewa na nguvu zote za kichawi, na nguvu zote za kiganga, na nguvu zote za ushirikina, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa damu ya mwanakondoo ninasambaratisha kila nguvu za giza, ninasambaratisha kila nguvu za kichawi. Acheni kichwa cha mtu huyo. Mliharibu ndoa yake mkasema tumemkomesha. Nasema sasa Mungu anampa ndoa nzuri, ndoa iliyo imara. Lazima aolewe huyo, lazima aolewe. Wewe jini unayesema huyu ni mke wako, tuone kama atapata wa kumuoa huko duniani. Lazima aolewe kuzimu. Nasema siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, hakuna ndoa ya kuzimu tena, hakuna ndoa ya kuzimu. Ninakataa hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaikataa, ninaikataa hiyo ndoa ya kuzimu, ninaivunja leo, ninaivunja, ninaivunja, ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye nguvu, kwa damu ya mwana-kondoo ninavunja ndoa ya kuzimu, ninaivunja ndoa ya kuzimu, ninaivunja ndoa ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto hapa hapa kwa neema la utakaso, nawasha moto hapa hapa kwa neema la utakaso, nawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo kuzimu hiyo iliyosema imekuoa, utazaa watoto wa kuzimu au utazaa watoto wa duniani. Nasema hivi siku ya leo, hao watoto wa kuzimu ninawavuruga, ninawavuruga kwa jina la Yesu Kristo. Hao watoto wa kichawi ninawavuruga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. We binti njoo, njoo we binti we. Nyie wote mliokuwa mmeolewa kuzimu, ni mashetani, kwa jina la Yesu Kristo. Uso mke wenu nasema, uso mke wenu nasema, wale wote ambao walikuwa wameolewa kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, hiyo ndoa ya kuzimu ninaivuruga, ninaibomoa kwa jina la Yesu Kristo, ninaivuruga. Mshike vizuri kwa jina la Yesu Kristo.
Wasogezeni pale mbele kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Wale wote ambao wamefunga ndoa na majini pasipo wao wenyewe kujua, kwa jina la Yesu Kristo. Wamefunga ndoa na majini pasipo wao wenyewe kujua, kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto, ninawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, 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 washa moto, malaika moto, fanya kazi sasa, kila sehemu pita kwa jina la Yesu Kristo. Malaika, malaika wa moto, mwaga moto sasa, mwaga moto sasa. Tunavunja ndoa zote za kuzimu, tunavunja ndoa zote za majini, tunavunja ndoa zote za majini mahaba kwa jina la Yesu Kristo. Hao mashetani hao wanaofanya mapenzi na wewe kwenye ndoto, leo ninavunja, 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 ninavunja hao mahusiano kati yako wewe na mashetani, hao mahusiano kati yako wewe na majini, hao majini mahaba ninawaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu wa Eliya. Unajiuliza maswali, kwa nini siolewi? Kumbe una ndoa nyingine. Unajiuliza maswali, kwa nini mume wangu ananichukia? Kumbe una ndoa nyingine. Wanaume wanajiuliza swali, kwa nini napoteza hisia ya tendo la ndoa? Kwa mashetani yanakuondolea kwa jina la Yesu Kristo. Huyo jini, huyo jini, huyo jini, huyo anayechukua nguvu zako za kiume, hii siku ya leo ninamteketeza kwa moto wa Mungu wa Eliya, ninamwangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Oh, majini wanachukua nguvu zako za kike kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, tendo la ndoa ni zawadi ambayo Mungu aliwapa wanadamu na wanyama. Ndio maana utaona hata ndege wanafanya hadharani, ndio maana utaona wanyama wanafanya hadharani. Lakini kuna watu ambao wameolewa na majini, kuna watu ambao wameolewa na mashetani, kuna watu ambao wameolewa na wachawi. Wachawi, mwenyekiti wa wachawi ndio kawaoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mnyanyueni huyu hapo, huyo mwenyekiti wa wachawi alikuwa amemuoa, kwa ameolewa na mwenyekiti wa wachawi. Nyanyua huyu. Hiyo ndoa ya kichawi ulikuwa umeozeshwa, ninakataa hiyo ndoa. Ndio ninaikataa, ndio ninaikataa hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe unasema huyu ni mke wako, msimamisheni. Anawashindaje huyu mdogo? Msogezeni mbele huko kidogo. Kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja hilo agano la ndoa, ninavunja hilo agano la ndoa, agano la kichawi ninalivunja kuanzia leo, ninalipasua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ni binti. Mama wa huyu, wewe bibi yake, ana miaka mingapi huyu? 13. Eti ameolewa na ana watoto watatu. Hawa watoto hao watatu huko huko ulivyokuwa umezaa, hawa watoto wa kimashetani ninawakamata kwa jina la Yesu Kristo, ninawalipua na kuwafuta kwa jina la Yesu Kristo. Naweka uzao wa kimungu ndani ya tumbo lako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Uzao, hii ndoa ya kijini hii, uso malikia wenu, nasema uso malikia wenu, sio malikia, sio malikia, sio malikia, sio malikia, sio malikia, sio malikia, nasema sio malikia. Hiyo pete ninamvua mkononi hapo. Nguvu zote za giza tolea isaa isije kaanguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninalipua hicho kitu cha malikia kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo krauni naitoa, na walinzi wote ninawalipua kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninakukomboa kuanzia leo, hujaolewa. Mwanamume aliyekusudiwa kukuoa akaje sasa kwa